Sehemu ya nne. Simulizi hii ya Asia inasimuliwa kwako nami Mustafa Mtupa, vilevile imetungwa nami Mustafa Mtupa. Shukran kwa producer wangu Ramadhan Adam. Basi baada ya yule dada alikuwa akiniita kufika eneo ambalo nilikuwa nimesimama kumsubiri, akaniambia, shika peni yako hii, Asia amenipa, ulisahau kwenye kitabu. Alinikabidhi na hata hakutaka kuendelea kukaa hapo, akatoweka zake. Sikutaka kujisana zaidi. Mimi na rafiki yangu Dani tukashika njia moja kwa moja kutoka eneo hilo na kwenda kwenye stendi ya mabasi ambapo tulipanda gari na kuanza safari ya kurudi nyumbani. Kwa kuwa siku hiyo hakukuwa na foleni sana, ilikuwa rahisi sisi kufika nyumbani mapema. Nilipofika nyumbani nilimkuta mama akiwa anatazama TV, nilimsalimia na moja kwa moja nikaenda zangu chumbani na kubadili nguo. Kisha nikaenda bafuni. Nilipotoka nilipata msosi na kuelekea chumbani kwangu ili kuupitisha usiku wa siku hiyo. Hakika siku hiyo kidogo nilipoteza takriban dakika 30 kumfikiria Asia, mwanamke ambaye ana uzuri wa asili haswa na amepambwa akapambika. Waswahili huwa wanasema huenda aliumbwa siku ya weekend. Niliupitisha usiku wa siku hiyo na asubuhi nilipoamka nikajiandaa na kwenda kuchukua hela ya nauli kwa mama. Lakini hali ilikuwa mbaya siku hiyo. Mama hakuwa na pesa. Ni mwenyewe pia sikuwa na akiba. Kwa kuwa tokea nianze kusoma masomo yangu ya chuo kikuu sikuwahi kufanya tena kazi. Sikuwa na la kufanya zaidi ya kwenda kurudia tena kitandani na kutafuta usingizi, kwa sababu ilikuwa ni ngumu siku hiyo kwenda chuo. Hivyo niliamua kulala na majira ya saa 8 mchana hivi ndio niliamka na kupata chakula cha mchana, na baada ya hapo nikatoka kwenda kijiweni kidogo kupiga soga na vijana. Kisha baadaye nikaenda kutazama mechi ya Chandimu kabla ya kwenda mazoezini, na hatimaye siku yangu ikaisha hivyo. Baada ya kurudi mazoezini nilikutana na meseji ya Dani kwenye simu yangu. Ilikuwa ikisema, "Oya Abainder, leo mbona hujaja mwanangu? Asia alikuja hapa kama kuulizia kweli alikuja darasani." Kwa kuwa nilikuwa nimemzoea Dani kuwa ni mtu matani sana, nilijua tu alikuwa ananienjoy. Sikuwa ninafikiria kwamba jambo hilo linaweza kutokea kweli. Nikamjibu, acha kuzingua, vipi Mlai alikuja leo? Ametoa assignment yoyote? Nilimtoa kwenye mada hiyo ambayo niliona kuwa haikuwa na tija wala mantiki, kwa sababu ilikuwa ni uongo mtupu uliojaa na uzushi. Akaniambia, amna, Mlai leo hajaja mwanangu, itakuwa we mchawi sijui, yani usipokuja tu na yeye haji. Tukacheka kisha tukaongea mawili matatu na baadaye tuliagana. Sikuwa na muda mrefu nikajipatia chakula cha jioni na kujitupa kitandani kuanza kuitafuta siku ya kesho yake kupitia usingizi mzito ambao ulikuja baada ya muda, kwani pia siku hiyo taswira ya Asia ilinijia kichwani, haikuacha kunitoka. Kesho yake asubuhi kama kawaida nikajiandaa na kutimka zangu chuoni. Baada ya kufika chuoni nilikutana na Dani ambaye mara tu baada ya kuniona akaniambia, unafikiri nakutania Abainder? Yule mtoto kaja kweli. Yaani wewe kama unaona mimi makuzi sana, lakini yule mtoto kaja kweli, kaja kabisa jana kukuulizia. Nikiwa nimempuuzia Dani na kwenda kwenye kimbweta ambacho mara nyingi huwa najipumzisha, ghafla nikasikia sauti ikiniambia, Abainder, hujaacha tu kukaa peke yako. Ilikuwa ni sauti ya Asia. Sikupata tabu sana kuing'amua kuwa aliyekuwa anaongea hapo alikuwa ni nani, kwa sababu nilishaizoea. Asia aliongea hivyo huku akiwa anajongea kuja kukaa eneo ambalo nilikuwa nimekaa. Nikamwambia amna, huwa sipendelei sana sehemu zenye makelele, ndio maana huwa napenda kuja kukaa hapa. Ah, hapana poa bwana, hata mimi huwa napendelea sana sehemu tulivu. Vipi jana hukuja chuo? Aliniuliza swali ambalo sikuwa radhi kumpa jibu lake. Nikamwambia sikuja, nilikuwa na issue fulani nafuatilia hivi, sikuja. Vipi, mbona umeuliza hivyo? Nilikumiss tu, nilikuja darasani kwenu kukutafuta, lakini niliambiwa kwamba hukuja, kwa hiyo maana nimekuuliza. Alizungumza kauli ambayo ilinifanya kidogo nitabasamu na kuacha kumuona Dani kuwa ni mtu muongo kwa 100%. Walau raundi hii alisema ukweli. Kauli yake ya kuniambia kuwa alikuwa amenimisi kidogo ilinitatiza, lakini nilijaribu kuielewa. Ilikuwa rahisi kuamini kuwa kama kweli alikuwa amenimisi. Amenimisi kwa sababu gani? Kivipi? Mwisho nikamwambia tu me too. Baada ya kumwambia kuwa mimi pia nilikuwa nimemisi, tukazungumza mawili matatu. Asia akaniambia kuwa itabidi unipe namba yako, alafu kile kitabu chako kizuri kweli yani. Mwambie kama unamjua mtunzi, mwambie asikate tamaa kutunga. Aliongea Asia huku akijaribu kuonyesha tabasamu kwenye uso wake kuashiria usahihi wa kauli aliyoisema. Suala la kumpa namba yangu nalo ni jambo lingine lilonishangaza, kwani niliona kama kuna kitu kimeninyemelea ama kuna kitu kipo nyuma yangu ambacho kinafanya ushawishi wa yote hayo. Haikuwa rahisi kukutana na mtoto huyo siku mbili zilizopita, kisha kuambiwa kuwa alikuwa amenimisi kiasi cha kuja darasani kuja kunitafuta, na wakati huo pia alikuwa akitaka namba yangu. Niliona pengine ningekewa tu imeniangukia, sio kawaida. Yaani kwa nini atake namba yangu? Swala kumpa namba yangu nalo lilinichanganya kweli kweli, lakini haikuwa kwamba sikuwa nahitaji kumpa, hivyo nikamwambia hamna shida, tutabadilishana tu. Nilimjibu huku nikitabasamu. Tulipiga stori mbili tatu, kisha Asia akaniambia kuwa alikuwa akitaka kwenda kula, lakini kabla ya hapo akaniuliza, vipi wewe ushakula? Ilikuwa ni swali ambalo kwangu mimi siku zote jibu lake lilikuwa ni hapana, kwani tokea nianze kusoma chuoni hapo sikuwahi kula hata siku moja chakula cha mchana. Mara nyingi huwa napiga chai ya maana ninapotoka nyumbani asubuhi, na baada ya chai hiyo huwa naipitisha siku hivyo hivyo. Waswahili wanasema wanapiga deshi mpaka usiku, ambapo nikirudi nyumbani huwa napata chakula cha jioni, kisha naenda zangu kujitupa. Hiyo ndio ilikuwa desturi yangu, lakini sikutaka kumwambia kuwa sikuwa nimekula. Sio nzuri kukutana na mwanamke katika mazingira kama hayo kisha kumwambia kuwa ulikuwa hujala, isingeleta taswira nzuri. Hivyo nikamjibu, ya mimi kitambo tu mbona. Baada ya kumwambia vile, Asia ilikuwa kama haamini. Kweli? Akaniuliza tena kwa msisitizo. Mimi nishakula, ondoa shaka. Sijui unasema umekula saa ngapi, maana muda wote upo hapa. Nikamjibu, nilikula mara tu baada ya kutoka hapo. Yaani baada ya kutoka tu humu ndani, kutoka darasani, nikaenda zangu kantini nikala na nikaja kutulia hapa. Akaniambia basi poa, mimi nataka niondoke nikalitake radhi tumbo langu, basi lete simu yako nikuandikie namba yangu.
Nikamwambia hamna, yani wewe nige simu yako mimi nikuandikie. Kwa wakati huo nilikuwa natumia simu yangu ya kitochi ambayo batani zilikuwa zimelika kweli kweli. Sikuwa radhi kuitoa mbele yake. Ingawa sikushauri ufanye hivyo. Jivunie kile ambacho upo nacho, kwa sababu hicho ndicho ambacho umejaliwa. Asia aliingia kwenye kipochi chake na kutoa simu aina ya iPhone 13 Pro ambayo baada ya kunikabidhi ili niandike namba yangu, nikamwambia wewe andika tu bana, mimi simu yenu hiyo ya kusogeza sogeza sijui ni iPhone ni nini mimi sielewagi. Wewe andika tu, nakutajia uandike. Baada ya kumwambia vile, Asia akacheka. Abainder, acha kuzingua. Huwezi kutumia nini? Si simu kama simu za kawaida tu. Nikamwambia mimi sijui kweli. Hayo madude gani sijui hayo. Mimi sijui bwana. Sijawahi kutumia kwanza mimi smartphone sijui na nini, mimi sijawahi kutumia. Bwana. Umeniamulia leo. Nitajie niandike. Akasema Asia ili kumaliza mjadala. Nikamtajia kisha akaondoka, lakini kabla hapo aliniambia basi nitakufundisha usijali. Nitakufundisha kutumia, eh? Sikia. Nilisema hivyo kisha akatoweka eneo hilo. Baada ya kuondoka eneo hilo, nilishuhudia meseji ikiingia kwenye simu yangu akiwa amenitumia ujumbe mfupi wa maandishi, lengo likiwa ni pia mimi nipate namba yake. Hivyo sikutaka sana kupoteza muda kwa siku hiyo. Baada ya tukio hilo la kipekee kabisa la kupata namba yake, niliamua kushika njia na kuanza kuondoka katika eneo hilo la chuo kwenda nyumbani. Nilitoka chuo na kuelekea stendi ambapo nilipata gari la kurudi kama ilivyo kawaida. Nilifika nyumbani na siku hiyo sikuenda mazoezini jioni. Baada ya kumaliza kazi zangu, nilipiga msosi kwenye mishale ya saa 3 hivi usiku. Nikaenda zangu kitandani na kujitupa. Nilifikiria kwa dakika kama 30 ikiwa ninahitaji kumtumia meseji ya Asia. Lakini nikasema acha bwana, hata kesho. Nilifanya hivyo ili nisionekane kuwa ni mwenye papala. Lakini ukweli ni kwamba nafsi yangu ilikuwa ikinisukuma sana walau kumwambia mambo, umefika nyumbani salama na vitu vingine kama hivyo. Lakini nikasema hapana, acha nitampigia kesho. Maisha yaliendelea na kesho yake asubuhi nikaamka zangu na kuanza safari ya kuelekea chuoni. Siku hiyo ikapita hivyo, ikapita kama wiki hivi bila kuonana na Asia, na sikujishughulisha kumtumia meseji. Lakini ilipofika siku ya 8, usiku mmoja baada ya kuwa nimerudi chuoni, ikabidi nimtext. Sikuwa nimekutana na Asia kwa sababu sikuwa hata nafahamu alikuwa akisoma darasa gani. Ni yeye ndio ambaye aliwahi kuja darasani kwetu. Hivyo ilikuwa ni ngumu kuanza kumtafuta na kusema namtafuta Asia. Na in fact sikuwa hata namfahamu shoga yake hata mmoja. Ukiacha yule ambaye alitokea siku ile kuja kunipa peni, sikuwahi kuona tena mashoga zake wengine. Na sikuwa nimejishughulisha sana na kutaka kuwaona ama kuwajua. Lakini ilipofika siku ya 8 niliamua kumtumia message Asia. Hey, mambo. Ilipita kama dakika 3 hivi ujumbe haukujibiwa. Nikaweka simu pembeni ya kichwa changu pale kitandani nilipolala na kuanza kutafuta usingizi, kwa sababu pengine nilifahamu kwamba asingejibu. Lakini ghafla nikasikia mtikisiko, vibration, mungurumo kutoka kwenye simu yangu. Hapo nilijua ilikuwa moja kwa moja ni ujumbe mfupi wa maandishi ulioingia. Ujumbe huu ulikuwa ukisema, poa Mai, mzima wewe?
Alikuwa ni Asia ambaye alijibu ile salamu yangu niliyomtumia kwa ujumbe mfupi wa maandishi. Nikamwambia mzima tu, hofu kwako. Baada ya kumwambia vile, Asia akanambia, za masiku nimekumisi, sijakuona muda mrefu. Nikamwambia, mimi nipo, wewe ndo sijakuona. Nikamwambia kwa sababu gani? Nikamuuliza kwa sababu gani umekaa muda mrefu sijakuona chuo na hata darasa lako silijui, shida nini? Akanambia nilipata matatizo kidogo, lakini kwa kesho nitarejea kazini, nitarejea shuleni. Tulichati chatting za hapa na pale, na mwisho usiku wa siku hiyo ukapita hivyo. Kesho yake asubuhi nikiwa nimeshajiandaa baada ya kupata kifungua kinywa, nilipoangalia simu yangu nilikutana na ujumbe mfupi uliokuwa ukisema, itaendelea, usikose sehemu ya 5. Simulizi hii imetungwa nami Mustafa Mtupa, vile vile inasimuliwa kwako nami Mustafa Mtupa. Shukran kwa producer wangu Ramadhan Adam.